Naam, ni moja kwa moja kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tuko hapa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mr. Faraja Kristomus. Nimepatia mkuu? Naam, Mr. Faraja Kristomus ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na jamii. Ambapo jana tumeweza kuona bajeti kuu ya serikali imeweza kutoka. Niko hapa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na jamii, Mr. Faraja. Tutazungumza na kudadisi kuweza hasa bajeti ya jana imeweza kutoka, Watanzania wameipokeaje, na Mr. Faraja yuko hapa kwa ajili ya kuchambua sehemu kadhaa na kadhaa. Karibu Mr.
Asante sana.
Kwema kabisa.
Kabisa.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu.
Chuo cha Dar es Salaam, wanafunzi na chuo kizima, mambo yako sawa?
Tunaendelea vizuri na tunaelekea kufunga muhula. Bado wiki kadhaa tu wanafunzi wataanza mitihani.
Okay. Okay.
Wataenda likizo kutumikia jamii.
Kutumikia jamii.
Yeah.
Naam, sawa sawa. Mimi naitwa Ali Upuju, nikukaribishe katika Main Digital ya Main FM. Tuko hapa na Mr. Faraja kama nilivyokuambia, Kristomus. Tutajadili kuhusiana na issue nzima ya budget ya jana. Karibu sana.
Asante.
Mr. Faraja, tumeweza kuona jana waziri wa fedha Mr. Mwigulu Nchemba aliweza kuwasilisha bajeti kuu ya nchi ambapo jana iliweza takriban kufikia kwenye trilioni 49 hasa. Kwanza hili ulipokeaje hii bajeti?
Kwa upande wangu naweza nikasema nina mawazo mchanganyiko kwa sababu tunasubiri kwanza wabunge watakavyoijadili na kuipitisha, kwa sababu kumbuka haya ni mapendekezo ya bajeti ya serikali.
Sawa sawa.
Wenye mamlaka ya kuipitisha ni bunge, kwa hiyo wataanza kuijadili Jumanne na baadaye wataipitisha. Lakini kuna vipengele ambavyo ningetamani wabunge watilie maanani zaidi kwenye majadiliano yao.
Sawa sawa.
Na kumbuka kwamba tofauti ya bajeti ya mwaka huu na ya mwaka jana ni maeneo ya vipaumbele. Mwaka jana vipaumbele vilikuwa kwenye elimu na kilimo, mwaka huu ni afya na usafirishaji.
Usafirishaji.
Kwa kutakuwa na miradi mingi sana ya ujenzi wa miundombinu. Bajeti kubwa itaelekezwa huko, lakini pia kwenye sekta ya afya nako ni eneo mojawapo la vipaumbele. Ni jambo la muhimu kwa sababu ni kweli kama nchi ni kubwa, tunahitaji miundombinu, ujenzi wa miundombinu iwe mikubwa zaidi. Lakini jambo la muhimu zaidi nadhani ni hatua za udhibiti wa matumizi ya dola kwenye mifumo ya manunuzi na mifumo ya fedha nchini. Ingawa kwa hali ya kawaida tunasema serikali haikupaswa kulalamika vile bungeni, walitakiwa kuwa wameshachukua hatua madhubuti toka mwanzoni wakati tatizo hili linaanza.
Okay.
Kumbuka wadau mbalimbali wamekuwa wakieleza kuhusu tatizo hili la mifumo ya biashara kutumia dola hasa ndani ya nchi.
Okay. Ndani ya nchi.
Unapoagiza bidhaa kutoka nje ya nchi haikwepeki, lazima uagize kwa dola. Lakini kufanya manunuzi ndani ya nchi kwa dola hasa kwenye sekta za utalii na mahoteli, hali hii ilishamiri pia hata kwenye baadhi ya shule za kimataifa zilikuwa zinawataka wazazi walipe kwa dola. Ilikuwa ni changamoto kwa nchi kwa sababu tunaita sovereignty, unaathiri sovereignty, uhuru wa nchi kujipangia na kulinda sarafu yake unaathiriwa. Na nchi zilizo makini zaidi kiuchumi huwa zinakuwa na wivu, anasema inakuwa na wivu na sarafu yake, kwa lazima ulinde sarafu yako. Kuna nchi nyingi zimefanya hivyo na sarafu za nchi zao zimekuwa madhubuti. Kwa mfano Afrika Kusini, rand, ni rahisi sana kupata rand, lakini sio rahisi kupata dola ndani ya Afrika Kusini.
Dola, yeah. Afrika Kusini.
Wanalazimishwa kutumia rand. Ingia nunua rand, lakini sio kirahisi rahisi upate dola. Sasa huku kwetu imekuwa ni kinyume chake, watu wanatumia dola kienyeji, na hii inaweza katuathiri. Kwa mfano DRC, utakuta ukienda DRC hasa pale katika jiji la Kinshasa, dola na fedha ya Kinshasa, ile fedha ya DRC ni kama vinaishi kwa pamoja. Unaweza ukatumia hii au hii. Sasa ile inaathiri kidogo, sio kidogo, kwa kiasi kikubwa uchumi wa nchi husika, na inaongeza pia mfumuko wa bei kwa kiasi kikubwa.
Uchumi wa nchi. Naam, naam. Hapo hapo Mr. Faraja, tunaona jana waziri wa fedha katika hiyo kugusia kuhusiana na matumizi ya fedha za kigeni sana sana, lakini akatolea mfano kuhusiana na ishu sana ya dola kwa sababu ndio inayotumika kwa asilimia kubwa hapa nchini.
Naam. Naam.
Aliweza kutoa Mamlaka naweza nikasema kuanzia panapo Julai mosi kuweza nchi kama nchi iweze kuamriwa sasa kuweza kutumia pesa ya Kitanzania.
Naam, naam, naam.
Unataka kuniambia kwamba nchi ilikuwa inapoteza uchumi wake kuhusiana na kutumia pesa za kigeni? Labda kuna kitu gani labda wameweza kukiona kwa sasa hivi tuweze kuipa kipaumbele sana kuweza kutumia fedha yetu ya Tanzania?
Unaporuhusu dola ndani ya nchi unasababisha mfumuko wa bei, hasa pale inapotokea thamani ya shilingi inaporomoka na dola inabaki vile vile. Kitu ambacho ulikinunua mwezi uliopita kwa kubadilisha dola moja kwa shilingi 2,500, leo hii watabadilisha dola hiyo hiyo moja kwa 2,800. Tayari hapo thamani ya kile kitu imeshaongezeka.
Na hapo hapo asilimia kubwa ya dola huwa inapanda inashuka, kwa mpenzi mtazamaji wa Main Digital kupitia Main FM.
Dola haipandi haishuki. Kinachoshuka, kinachopanda, kinachobadilika ni thamani ya pesa ya nchi husika, na ndio maana utaona kwamba dola hiyo hiyo moja ukienda Kenya itakuwa na thamani tofauti kwa kulinganisha na pesa ya Kenya, ukija Tanzania itakuwa na thamani tofauti kwa kulinganisha na pesa ya Tanzania, ukienda Afrika Kusini hali kadhalika, Zambia na Malawi wanatumia kwacha, watakuwa na thamani tofauti.
Okay. Tanzania.
Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa kiuchumi duniani unatumia dola kama kipimo cha kufanyia manunuzi, na kwa yenyewe kama yenyewe itabaki, ingawa mshindani wake sasa ni euro ya Ulaya kwa, lakini bado hata euro au nchi nyingine zote zinafanya marejeo kwenye dola kama benchmark ya transaction au ya manunuzi.
Manunuzi ya Ulaya.
Kwa kinachobadilika ni thamani ya pesa ya nchi husika. Hiyo ndiyo tatizo, kwa sababu leo hii unavyoagiza gari Japani kwa mfano ni tofauti na aliyeagiza mwaka jana wakati dola ikiwa 1,400 au 300.
Japan. 1400 au 300.
Mwaka huu ni 1,700 inaelekea 1,800, 2,000 kumradhi, 2,000, mwaka jana ilikuwa 2,300, 2,400, safari hii 2,800 inaelekea.
800. Na kuna sawa. 800, yeah.
Kwa hiyo tayari yule aliyenunua gari kwa milioni 20 mwaka jana, thamani yake ile gari inabaki ni dola 10,000 ile ile, lakini dola 10,000 ya mwaka jana haiwezi kuwa sawa na dola 10,000 ya mwaka huu.
Thamani yake tofauti na ya mwaka huu.
Mwaka huu itakuwa milioni 28, mwaka jana ilikuwa milioni 23. Kwa tayari kuna tofauti ya milioni 5 fedha za Kitanzania kwenye gharama ya manunuzi.
Okay.
Lakini ukumbuka wakati huo huo hujaongeza uchumi wa mtu binafsi, uwezo wake wa kununua bado umebaki ni ule ule, ila gharama ya kitu anachotakiwa kukinunua kimepanda bei kwa sababu ya kulazimika kuagiza kwa dola kutoka nje.
Okay.
Hiyo ndo changamoto kubwa ambayo inaathiriwa kutokana na kushuka kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola.
Hapo hapo Mr. Faraja, unahisi serikali imeweza kuona nini hasa kwamba tutumie pesa yetu ya Tanzania kwa mwananchi labda mmoja mmoja?
Kwa mwananchi moja moja itasaidia kwa sababu itadhibiti uhitaji wa dola.
Okay.
Hilo ndo jambo la msingi sana, kwamba matumizi ya dola yatakuwa pungufu zaidi ya ilivyo sasa hivi, kwamba sasa hivi uwigo wa matumizi ya dola umekuwa mkubwa, na hivyo kusababisha uhitaji wa dola kuwa mkubwa hata kwenye maeneo yale ambayo tungeweza kutumia malipo ya fedha za Kitanzania.
Sawa. Mkubwa. Mkubwa
Kwa hiyo sasa hivi unavyopunguza uwigo wa matumizi ya dola, unaongeza pia unaitetea thamani ya shilingi, na hivyo kuonekana kwamba kumbe hata mahitaji mengine ya kawaida ninaweza nikatumia kwa pesa ya Kitanzania, na hii utasababisha sasa dola ianze kupatikana kirahisi zaidi kwa ajili ya kuwezesha wale wanaoagiza bidhaa nje wapate dola kirahisi, kwa sababu ukipanua wigo wa matumizi ya dola kwenye mzunguko wa fedha au kwenye mzunguko wa manunuzi, unasababisha kila mtu sasa aitafute dola, na pale unapoitafuta zaidi, kumbuka kuna kitu wachumi wanatukumbusha daima kwamba kuna kitu kinaitwa demand na supply.
ya dola. Thamani ya shilingi ya Tanzania. Okay.
Demand ikiwa kubwa, supply ikiwa ndogo, vinaathiri bei, kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Mkiwa watu 20 mnahitaji kiatu na viatu vilivyopo ni 10, muuzaji atapandisha bei ili awafikie wale watakaoweza kumudu kukinunua.
Sawa sawa.
Lakini viatu vikiwa 200, wanunuzi wako 50 au 100, kwa vyote kiatu kitashuka bei ili kuweza kuvutia wanunuzi wao wengi zaidi. Kwa hiyo ndo Ndo kanuni ya msingi ya biashara. Kwa hiyo tunapopunguza mahitaji ya dola, ina maana tunailinda thamani ya pesa ya Tanzania, na hivyo wananchi wa kawaida kuto kulazimika tena kuwa na kutumia dola hata kwa matumizi yale ya kawaida.
Kutumia dola matumizi ya kawaida, maana imekuwa mashuleni, imekuwa mahotelini
Imekuwa sasa mashuleni, mahotelini, kwenye makampuni ya utalii, kote huku mtu analazimika kufanya dola. Na hata imefika mahali hadi baadhi, kwa mfano yule mfanyabiashara wa Arusha aliwahi kutolea mfano kwamba baadhi ya taasisi za serikali zina zenyewe zinaingia zinahitaji dola.
zinahitaji dola. Du.
Sasa hii inaathiri kidogo. Nakumbuka ni taasisi ya serikali.
Okay.
Na ndio maana nikasema hili swala ndio waziri amelitangaza mwezi Julai tarehe 1, kanuni hizi mpya zitaanza, lakini kimsingi haya yalikuwa yako ndani ya mamlaka ya serikali.
Ilibidi lifanyike.
Kwa hiyo ilitakiwa udhibiti huu ufanyike mapema zaidi kuliko kutangaza tu kwenye bunge.
Okay. Uwepo muda mrefu kwenye bunge
Ilitakiwa huu ni kwa sababu viko chini ya uwezo wao kufanya hivyo.
kabisa.
Benki Kuu ya Tanzania inao mamlaka hayo, wangeweza kudhibiti mapema kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Hilo tumeweza kugusia kidogo kuhusiana na ishu ya dola ambayo imeweza kuwa gumzo sana hapa nchini, ambapo tunaona kila baadhi ya sehemu kuna hata wale ambao jana niliweza kuona kuna baadhi ya comment ambao kupitia Bunge Kuu la Tanzania waliweza kusema hata sisi ambao tunahitaji nyumba siku hizi tukienda sehemu tunalipa kwa dola na sio shillings. Na unaweza kuta wenye nyumba ambao tunaita ma landlord ni Watanzania lakini wanahitaji kwa dola.
No. Dola.
Nafikiri kwamba labda serikali ni jukumu lao na linaweza likaifanyia kazi kuanzia hapo Julai mosi. Sasa Mr. Faraja, tugusie kidogo kuhusiana na kuna ishu ya AFCON, alafu kuna ishu ya, unajua, kwa mtazamo wangu
No.
bajeti kuu ya nchi inapokuja kuwasilishwa labda na waziri husika wa fedha,
No. No. No.
maana yake inapozidi kuongezeka nchi nayo inaweza ikawa na madeni,
Naam, naam, naam.
yaani na madeni nayo yanazidi kuongezeka.
Ndio, ndio. Na ni jambo la wazi kwamba madeni yanaongezeka, na kinacho onyesha kwamba deni linaongezeka, tunaangalia uwiano kati ya makusanyo, pesa za ndani na bajeti halisi. Kwa sababu kama tunakusanya, waziri amesema makusanyo ya ndani yanatarajiwa, kwa sababu ni maoteo, kwamba itakuwa trilioni 33, lakini bajeti ni ya trilioni 49.
Okay. 49.
Kwa vyote vile hii nyongeza ya trilioni 16 itatoka kwenye vyanzo vya nje ukiacha mapato ya ndani. Na vyanzo vya nje vinaweza kuwa ni tofauti. Inaweza kuwa ni misaada ya kifedha kutoka kwa mashirika au wadau wa kimaendeleo, lakini inaweza kuwa ni mikopo ya kibiashara.
Okay.
Na kwa bajeti hii inaonekana kwamba trilioni karibia 9 ni mikopo ya kibiashara, ni fedha zitakazotokana na mikopo ya kibiashara. Unaposema mikopo ya kibiashara unamaanisha ni mikopo kutoka kwenye taasisi za fedha zinazotoza riba. Ni hiyo ndio mikopo ya kibiashara. Alafu kuna mikopo ya riba nafuu ambayo ndio hii na zenyewe ni misaada au ni mikopo laini au nafuu kidogo kutoka kwa washirika wa kimaendeleo na taasisi za kifedha za kimataifa ambazo muda wao wa kulipa au ukomo wao ni wao unakuwa ni miaka karibia 30 au hadi 40.
Okay.
Kwa hiyo inategemea, zinaitwa concessional loans, mikopo yenye masharti nafuu.
Okay.
Alafu kuna hii mikopo ya kibiashara. Sasa unapokuwa na bajeti kubwa kama hii ambayo trilioni 9 ni za kutoka kwenye mikopo ya kibiashara, hii pia inaathiri nchi kama nchi, hasa kwenye kipengele cha madeni, na tutazidi kuwa na madeni mengi zaidi.
Okay.
Sasa hasa haya madeni ambayo yana riba ndani yake yanaweza kuja kuathiri uchumi baadaye, kwa sababu utaona kwamba sehemu kubwa ya makusanyo utakayoyapata itabidi ulipe madeni. Kama unavyoona sasa hivi ripoti mbalimbali za viongozi wetu wanasema kwamba tumekuwa tukilipa trilioni 9 kwa kila bajeti. Kwa katika kila bajeti ya mwaka uliopita tulitenga trilioni 9 kulipa madeni. Kumbuka ilikuwa ni bajeti ya trilioni 44.
44.
Tukatenga trilioni 9 kulipa madeni. Sasa ukitoa 44 toa 9 ni kama 35. Ndio pesa zilizoelekezwa sasa kwenye matumizi ya kawaida na miradi.
Matumizi ya kawaida.
Na hata hivyo bado utakuta katika hizo pesa trilioni 35 kuna nakisi. Kama utafuatilia Hotuba nyingi za mawaziri hivi karibuni bungeni walikuwa wanaonyesha kwamba bunge lilipitisha bajeti ya kiasi fulani cha fedha, lakini hadi kufika mwezi Aprili ni 67% au 70 au 65 ya fedha walizotengewa ndo wamepata. Kwa hiyo unaona kuna nakisi kubwa ya bajeti pia, utekelezaji wa bajeti iliyopitishwa mwaka jana bado kuna changamoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapotenga pesa nyingi kwa ajili ya kulipa madeni inasababisha uwepo wa nakisi ya kibajeti, kwa sababu pesa zile zinazotengwa kwa ajili ya wizara au shughuli za wizara kwa vyote zitapelea, hazitatoka zote kwa ukamilifu wake, kwa sababu tunajikuta tunatenga fedha nyingi zaidi kuhudumia deni ambalo nchi kama nchi imekopa.
Okay,
Kwa hiyo inaathiri kwa kiasi kikubwa.
Hapo hapo utofauti wa bajeti ambayo labda imeweza kuwasilishwa na serikali, lakini ndani yake kuna bajeti vile vile ya madeni ya kuweza kulipa madeni, si ndivyo?
Naam. Naam, naam, naam.
Tukitoa ile bajeti ya madeni ndani yake, kuna utofauti unaona kati ya bajeti ya mwaka ya nchi ya 2023/24 na bajeti ya mwaka ya 2024/25, utofauti wake uko vipi?
Naam.
Kama utofauti labda kama utakuwa ni mkubwa, kwa nini unahisi labda utakuwa ni mkubwa endapo kama ni mkubwa?
Utofauti ni mkubwa kwa sababu ukiangalia toka serikali hii ya awamu ya sita ilipoingia madarakani mwaka 20 na bajeti yake ya 21/22, na jaribu kupitia Rais Samia, mwaka ule alikuwa na bajeti ya trilioni 39.
Unazungumzia kupitia Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Okay.
Mwaka uliofuata 22/23 alikuwa na bajeti ya 41.
Okay.
Mwaka 23/24 ndo tunaofunga alikuwa na bajeti ya trilioni 44. Kwa hiyo trilioni 41 zikaja zikaongezeka trilioni 3 kuwa trilioni 44.
Tatu.
Sasa kutoka trilioni 44 na sasa ni trilioni 49, zimeongezeka trilioni 5.
49 trilioni 5. Naam.
Kwa katika kuongezeka huko kwa trilioni 5 ndo tunaweza tukafikiri na mambo mengine kwamba yawezekana. Nadhani hata waziri amedokeza jana kuna sehemu kwa nini ongezeko hili la trilioni 5 ukilinganisha na mwaka jana ni kwa sababu ya maandalizi pia ya mashindano ya AFCON.
Na mwaka jana
Kumbuka Tanzania na Kenya, sina hakika kama na Uganda pia, lakini Tanzania na Kenya tunashirikiana kuandaa AFCON 2027.
AFCON, okay.
Sasa tunahitaji ujenzi wa viwanja vya mpira, tunahitaji ujenzi wa miundombinu, tunahitaji mifumo ya uendeshaji wa kombe.
Viwanja.
Kwa kuna yale maandalizi ya awali kama ya ujenzi wa viwanda, ukarabati viwanja kumradhi, ukarabati wa viwanja, vyote hivi vinahitaji maandalizi kwa ujumla.
Viwanja. Maandalizi kwa ujumla.
Huenda yameathiri kwa sio huenda, hata waziri amekiri pia, kuna fedha itatengwa kwa ajili, kuna ongezeko kubwa la fedha kwa ajili ya, na ndio maana utaona katika hii bajeti ni trilioni 2.6 kitu kama hicho ndo zitaenda kwenye miradi ya maendeleo.
Kuna ongezeko kubwa AFCON.
Kwa hiyo utaona katika hizi fedha nyingi ni kama vile zitatumika kwenye uendeshaji wa serikali.
Okay.
Na hii pia ndo inaakisi pia kwa nini tunakuwa na deni kubwa. Lile deni la miradi, mkopo wa kibiashara tunaopata, tungekuwa tunauelekeza kwenye miradi inayoongeza tija au miradi itakayoongeza uchumi, tusingeweza kulalamika. Lakini bahati mbaya hatuoni kama fedha hizo zinakopwa kwa ajili ya miradi, lakini inawezekana tutapata tija kwenye AFCON, pengine kuna mapato makubwa tutayapata, tutafidia.
Okay. Kabisa kabisa. Sasa mimi nina maswali mawili ya mwisho, Mr.
Naam.
Faraja. La kwanza kabisa nilikuwa nataka niweze kufahamu kuhusiana na hii bajeti ya mwaka ambayo iliweza kutoka.
Naam.
Kwa mtazamo wako, serikali kama serikali inaweza ikawa inanufaika vipi katika labda tunaona bajeti imeongezeka kutoka 23 24 kuja 24 25, takriban tunazungumzia trilioni 5, si ndio, zimeongezeka.
Naam. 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 Naam, naam, naam.
Lakini je, kwa serikali kuna haueni ambayo kwa wananchi ambao wanaweza kawa wameipata, labda kuna baadhi ya madeni, kulipaji wa kodi umepungua, kitu kama hicho? Mathalan, kuna kitu kimoja ambacho labda jana Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliweza kuzungumza, watu wa pension hawa kidogo, alafu kuna issue nyingine, kwa mfano kama huku AFCON, tukizungumzia michezo, kuna issue kuna vifaa vya VAR vinaingia pasipokuwa na kodi, lakini tunaona bajeti imezidi kuongezeka, lakini vile vile serikali nayo imezidi kuweza kuangalia katika mianya ya baadhi ya vitu, kuweza kufanya fidia, kuweza kupunguza baadhi ya vitu vya hapa na pale.
Naam, naam. VAR. Naam. Naam, naam.
Tutaweza kupima zaidi pale ambapo tutaona hesabu za kodi kwa wafanyakazi kama zitakuwa na nafuu. Lakini kwa upande wa kikokotoo tunaona serikali imekuwa sikivu, imewasikiliza wastaafu na wafanyakazi kwa ujumla kwamba walau kutakuwepo na marekebisho ya kikokotoo.
Kikokotoo.
Lakini kuna watakaonung'unika, kuna wananchi watakaonung'unika.
Kivipi? Kivipi?
Kumbuka tumekuwa na kampeni ya matumizi ya gesi kwenye magari na matumizi ya umeme, magari ya umeme kwa ajili ya kudhibiti mazingira, kulinda mazingira. Na walihamasika madereva wengi au wenye wamiliki wa vyombo vya usafiri kuanza kutumia gesi kwa ajili ya kuendeshea mitambo ya magari yao. Lakini kwa sasa watatozwa na wenyewe, kodi itaongezeka.
Okay.
Inaweza ikaathiri utayari wao wa kuhamia kwenye matumizi ya gesi ya asilia kwenye kuendeshea injini za magari. Hii pia nadhani kundi hilo la wananchi hawataipokea vizuri bajeti hii. Lakini kwa kiasi kikubwa tunaweza tukasema kama itatekelezwa inavyotakiwa inaweza ikawa na nafuu. Lakini kundi jingine ni wale watakaoagiza magari. Sasa hivi watatakiwa kuingia zaidi mfukoni mwao. Kulikuwa na 1.6% kwa wale wanaoagiza magari. Ukiagiza gari kulikuwa na tozo ya 1.6% ya gharama halisi ya wa gari, wa thamani ya gari, na fedha hizo zilikuwa zinaelekezwa kwenye ujenzi wa ilikuwa inaitwa ni tozo kwa ajili ya reli, lakini sasa hivi asilimia imepanda, itaenda kuwa 2%.
Sasa.
Na ingawa ni nia njema kwa sababu inalenga kutujengea miundombinu ya reli pamoja na barabara, hasa kukarabati barabara ambazo zimeathiriwa na mvua za El Nino na kimbunga cha Hidaya.
Okay.
Athari ilikuwa ni kubwa.
Kubwa.
Lakini pia tunahitaji kuwa na mfuko wa dharura. Mheshimiwa Rais ameongelea mfuko wa dharura, contingency fund, kwa ajili ya kuhudumia dharura kama hizo za miundombinu. Ikitokea basi tuwe na uwezo wa kuzikarabati. Ni jambo jema, nadhani ni taarifa njema kwa wananchi.
Sawa.
Kumbuka wananchi wengi miundombinu ilikatika, walishindwa kupata huduma mbalimbali muhimu kwa sababu ya ukosefu wa miundombinu iliyoharibiwa na barabara. Kwa hiyo kama nchi ikiwa na uwezo wa kuwa na mfuko mzuri na mkubwa wa dharura kwa ajili ya kushughulikia majanga haya ya asili yanapotokea, ni jambo jema.
Sawa sawa.
Nadhani wananchi wa kawaida wataona nao kwamba wananufaika na mipango ya serikali kwenye bajeti.
Wanufaika. Sawa sawa. Labda kwa kumalizia swali langu la mwisho, Mr. Faraja, unahisi kutokana na haya mapendekezo au mauteo ya hii bajeti mpaka sasa hivi bunge lina siku 5 kuanzia siku ya Jumanne, si ndivyo?
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Kuweza kuipitia haya mauteo.
Naam.
Wananchi wa Tanzania kiujumla, mimi na wewe, tutarajie nini hasa bunge litaenda kupitia katika hili? Dakika 2.
Asante. Mimi nadhani kuna yale maeneo ya vipaumbele. Alafu usisahau kwamba pia kuna kujiandaa na uchaguzi mwakani, uchaguzi mkuu 2025.
Sasa. 25.
Kwa nina matumaini kwamba wabunge huenda safari wakawa wakali zaidi kujadili miradi ambayo ina manufaa kwao, na kwenye siasa wanasema miradi inayoonekana ni mtaji mkubwa kwa mwanasiasa.
Okay. Sasa. Sasa.
Kwa nadhani miradi hii ya ujenzi wa miundombinu kila mbunge atataka aone ufanisi wake, kwa sababu kumekuwepo na changamoto kubwa ya kama tulivyoeleza hapo awali na kisi ya bajeti kwenye Wizara ya Ujenzi, kwamba unaweza kukuta kuna upungufu mkubwa sana wa fedha zinazotengwa kwa ajili ya ujenzi, kwa sababu pia kuna wadau mbalimbali wanaochangia kwenye sekta ya ujenzi. Kuna mikopo kutoka nje na inaingia katika ujenzi wa miundombinu.
Inaingia ndani.
Kwa hiyo nadhani hilo litakuwa jambo la muhimu sana kulijadili, kuangalia kwamba namna gani nchi yetu inaunganishwa kwa barabara, lakini pia kwa miundombinu ya treni.
Sawa.
Lakini nilitamani ningelikuwa na uwezo wa kuwaomba wabunge, ningelitamani sana tuziokoe barabara zetu.
Sawa. Sawa sawa.
Tunatumia pesa nyingi sana kuzijenga na zinaharibika kwa haraka kwa sababu tumeruhusu mizigo mikubwa inayosafirishwa kwenda nje ya nchi Kupitia barabara.
Okay.
Malori mengi mno saizi barabarani. Kwa barabara inaweza kajengwa, baada ya miaka 2 tunatenga pesa nyingine za kuikarabati barabara hiyo hiyo.
Kuikarabati barabara. Sawa sawa.
Kumbe tungeweza kuelekeza nguvu zetu katika kusafirisha kwa kupitia treni baadhi ya mizigo ile ambayo ni mizito zaidi.
Sawa sawa.
Treni zimejengwa uwezo wa kuhimili mizigo ya tani nyingi na kubwa zaidi. Tungefanya hivyo, tungeziokoa barabara zetu na tungeokoa fedha nyingi sana zinazotumika katika kukarabati barabara. Badala yake fedha hizo zingeweza kutumika kujenga barabara mpya badala ya kurudia kukarabati barabara ambazo zilishajengwa na zimeharibiwa kwa sababu ya udhibiti mbovu wa malori barabarani.
Sawa sawa. Naam, huyo ni Mr. Faraja
Kristomus.
Kristomus kumradhi, ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuliweza kupitia kadha wa kadha sehemu ambazo kidogo ambapo jana katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliweza kuwasilishwa bajeti kupitia waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, ambapo sana sana ameweza kugusia kuhusiana na ishu ya AFCON, kuhusiana na matumizi ya dola hapa nchini, ambapo vile vile Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba aliweza kusema panapo majaliwa kuanzia Julai mosi tuanze kutumia pesa yetu ya nyumbani kwa ajili ya kuipa kipaumbele na kuweza kuulinda uchumi wetu wa nchi. Basi mimi nikuweze kukushukuru sana, nilikuwa na Mr. Faraja. Mr. Faraja, nashukuru sana kwa kuweza kupita.
Asante sana, shukrani.
Siku nyingine kukiwa kuna jambo jingine utaweze kutukaribisha kama hivi bwana.
Haina shida. Karibu, karibu, karibu sana.
Shukrani sana. Asante sana, mimi naitwa Ali Upuju. Hii ni Main Digital ya Main FM. Karibu.